Asanteni.
Kumbuka hii ni VMix Updates. Joseph Fungo, Yusufu Bana, Ahmed Amasha, Athumani Juma Chama maarufu kama Jogoo, Isiaka Hassani, Chuku Juma Mkambi, Jenerali Hussein Idi, Charles Boniface Mkwasa, Master Abedi Mziba, JJ Masiga, Elisha John Super Controller na Ali Chumila, bila ya kuwasahau Makumbi Juma, Homa ya Jiji, Omari Huseni, Kigan Juma Kampala na wengine wengi. Hiyo ndio Yanga ya miaka ya 1980. Jogoo ni nani? Huyo si mwingine ila ni Athumani Juma Chama maarufu kama Jogoo. Aliichezea timu ya mpira ya miguu ya Yanga na timu ya taifa ya Tanzania. Hatunaye tena. Timu ya Yanga ya Dar es Salaam na timu ya taifa ya Tanzania imempoteza mwanakabumbu mahiri aliyepata kutokea katika medani ya soka la Tanzania, Athumani Juma Chama Jogoo, aliyefariki usiku wa kuamkia tarehe 8 na kuzikwa katika makaburi ya Upanga jijini Dar es Salaam tarehe 9 mwezi wa kwanza mwaka 2018. Marehemu Athumani Juma Chama alizaliwa katika familia ya watoto watano, ambapo yeye akiwa ndio mtoto wa kwanza kuzaliwa. Chama katika historia yake ya soka alichezea timu mbalimbali kabla ya kujiunga na Pamba United ya Mwanza na baadaye timu ya Yanga ya Dar es Salaam mwaka 1979 ambayo alichezea zaidi ya miaka 10. Kwa nini wadau wengi wa mpira walipenda kumuita Jogoo? Jina la Jogoo alilipata baada ya kufananishwa uchezaji wake na umakini wake katika kuwazuia washambuliaji wasumbufu wa timu pinzani walizokuwa wanakutana nazo. Jina hilo alilipata toka kwa mchezaji kabumbu wa Kenya Sami Onyango Jogoo, ambaye alikuwa makini sana katika ngome yake. Mpaka leo bado wengi wanayo kumbukumbu ya Chama na Mogela. Chama alianza kuumwa mwaka 2014 mpaka mauti inamfikia. Na kama nilivyokujuza mwanzo, Charles Boniface Mkwasa ni mchezaji wa zamani wa timu ya Yanga pamoja na timu ya taifa pamoja na Makumbi Juma Homa ya Jiji. Wanamwelezea kwa kina nyota huyo kwa kusema kuwa umaarufu wake zaidi Jangwani ulitokana na alivyoweza kumdhibiti mshambuliaji hatari wa mahasimu enzi hizo timu ya Simba za Moyoni Mogela Golden Boy na kucheza kwa kiwango kikubwa.
Alikuwa mkarimu na wakati wa uchezaji wake alikuwa ni mtu ambaye kusema kweli alikuwa anatumika, anapewa majukumu na anakamilisha.
Sisi unajua tumecheza zamani tofauti na vijana wa sasa hivi. Na ndio maana utakuta wengi hapa vijana hawajajitokeza kwa sababu hawamfahamu na hawafahamu umuhimu wake. Utakuta tumejitokeza sisi ambao ndio tumecheza naye na tunamjua Chama ni mtu aina gani. Nafikiri na pili, kutokujua sehemu ambayo anayokaa ndio kitu kikubwa sana kilikuwa kinasumbua watu kuja kukosa kumuona.
Pamoja na wadau wengine waliomwelezea Chama ni pamoja na mjumbe wa kamati ya utendaji wa shirikisho la soka Tanzania TFF akiwakilisha kanda ya mkoa wa Dar es Salaam Lami Kinyambaya, pamoja na aliyewahi kuwa mwenyekiti wa klabu ya soka ya Simba Hassan Dalali, ambao wamesema kuwa nyota huyo pia ameacha fundisho kwa wachezaji chipukizi ambao wamesema kuwa nyota huyo pia ameacha fundisho kwa wachezaji chipukizi ambao wamekuwa hawajitolei kama wachezaji wa zamani. Kumbuka kisoka Chama alibukia Pamba FC ya Mwanza alikozaliwa na kukulia kabla ya kujiunga na Yanga ya Dar es Salaam. Mungu ampumzishe kwa amani marehemu Chama.
Tibu wanapoumwa wapewe msaada ambao unahitajika. Sio lazima tusubiri mpaka mtu apate matatizo kama haya tuje kuzika, lakini pale anapohitaji msaada akiwa hospitalini anaweza tukapata nafuu. Kama kuna gharama kuchangia achangiwe, ila pona aweze kuendelea na maisha yake mazuri.
Kwa wakati wake alipokuwa anacheza mpira alikuwa anachezea kwa moyo. Yaani anapochezea klabu yake Yanga alikuwa anacheza kwa moyo wote. Na utajua kabisa huyu kweli ana uchungu na klabu yake. Tofauti na vijana wa sasa hivi. Wanasajiliwa kwa pesa nyingi. Mchezaji anapata mshahara mpaka milioni 8 sasa hivi. Unaona? Lakini akifika uwanjani acheze kwa moyo, kuchezea klabu yake au thamani ya hela yake ambayo analipwa. Wakati hawa wachezaji wa zamani walikuwa wanachukuliwa bure tu.